Taarifa ambazo zimetufikia hivi punde ni kuhusiana na ajali ambayo imetokea, na hii ni ajali mbaya sana ya basi. Ajali ya basi Songwe, hii imetokea kule Songwe, basi la kampuni ya Kilimanjaro, Kilimanjaro Express linalofanya safari kutoka Tunduma kwenda Dar es Salaam limepata ajali leo saa 1:30 asubuhi katika mlima Senjere ulioko wilaya Mbozi mkoani Songwe. Bado shughuli za uokoaji zinaendelea. Tunaendelea kukuletea taarifa zaidi, na unaweza kuona basi hilo jinsi lilivyo limeweza kugawanyika kabisa, limekatika hapo, unaweza kuona kiusawa kama unavyoweza kuona hapo basi hilo la Kilimanjaro Express limeweza kupata ajali. Kwa hivyo mpaka sasa hivi hatujapata taarifa zozote zile kwamba labda vifo vingapi na majeruhi wangapi, lakini ukijaribu kupita katika mitandao ya kijamii umeweza kuona watu wakijaribu kutoa pole zao na pia wakijaribu kutoa maoni yangu. Kuna mmoja anasema hivi: Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu, naendelea kuwakumbusha kutubuni na kuamini Injili, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Huyo ni moja ya watu ambao wamejaribu kutoa mawazo yao na wakijaribu kutoa hanasa kwa watu ambao wanapenda labda kuishi maisha bila kumtukuza Mwenyezi Mungu. Lakini mwingine anasema wanakimbia hao, manake anamaanisha basi lile ambalo la Kilimanjaro Express kwamba huwa linakimbia. Kwa hivyo hizi ni ajali tu huwa ambazo zinatokea mara kwa mara katika Tanzania na mikoa, hasa pale mikoani, kwani mabasi haya huwa yanaondoka kwa spidi sana. Lakini pamoja na hayo, mamlaka ya udhibiti wa vyombo vya nchi kavu LATRA baadaye walikuja kuweka utaratibu wa kuweza kumonita mabasi yote ambayo yanatoka nje ya mkoa wa Dar es Salaam, kwa maana kwamba basi inaenda mkoa hadi mkoa, waliweza kuweka system za kutrack au kuweza kumonita au kuweza kufuatilia mwenendo wa basi, kwa maana kwamba spidi, wanaweza kuona spidi kama gari inakuwa inakimbia sana, unaweza kuona spidi. Lakini pia kitu kingine wameweka pia system kwamba kunapokuwa labda na hali ya sitofahamu katika basi, abiria anaweza kubonyeza batani ambayo inaitwa emergency button, anaweza kubonyeza pale, akibonyeza basi moja kwa moja taarifa zinafikia wenyewe LATRA na kuweza kuchukua hatua stahiki, kwani wanakuwa wanaona location ya basi. Kwa mfano basi labda linatoka Mbeya linakuja Dar es Salaam, moja kwa moja wao watakuwa wanaona kwamba hili basi limefikia Mbeya au ndio linafika Mbeya mjini au ndio linafika wapi. Kwa wao wanakuwa wanaona na moja kwa moja wanaweza kuwasiliana na mamlaka zingine kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kuweza kujua kwamba kuna tatizo gani kwenye basi hili, mbona kuna alamu ambayo imepigwa ikionyesha kwamba kuna jambo la dharura. Kwa hivyo hizo ni baadhi tu ya vitu ambavyo mamlaka imeweza kuweka hivyo, lakini kwa sasa hivi hatujajua kwamba basi hilo chanzo cha ajali ilikuwa ni nini, lakini kwa asilimia kubwa kwa watu ambao tumejaribu kufuatilia wamejaribu kusema chanzo cha ajali hiyo ni speed. Kama unavyojua ajali nyingi zinazotokea katika mabasi ni speed, madereva wanakuwa wanakimbiza sana mabasi. Hiyo ndio changamoto inapokuwa inakuja. Kwa hivyo hiyo ndivyo mambo yalivyo, lakini kwa sasa hivi ni kusubiri kuona kwamba nini kitafuatiwa baada ya ajali hiyo. Bado tuna taarifa za kutosha kama kuna vifo, lakini kwa jinsi basi linavyoonekana basi lazima kutakuwa na vifo sehemu hiyo, kama unavyoweza kuona katika picha hapo, kama unavyoweza kuona. Kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa sana kuna kuwepo na vifo, kwani ajali hiyo ni mbaya sana ambayo imetokea. Lakini kumbuka ajali hii imetokea katika mlima wa Senjere, mlima wa Senjere ulioko wilayani Mbozi mkoani Songwe. Ulioko Mbozi mkoani Songwe. Basi hili ni basi la Kilimanjaro Express linalofanya safari zake za kutoka Tunduma kwenda Dar es Salaam. Kwa hivyo lilikuwa linatoka Tunduma kuja Dar es Salaam, ndio limepata ajali hiyo katika mlima huo wa Senjere ulioko wilaya ya Mbozi mkoani Songwe. Tunaendelea kukupatia taarifa hizi kwa popote pale tutakapoweza kuzipata, lakini hiyo ndio ajali kubwa ambayo mpaka sasa bado hatujaweza kupewa.
Kama unavyoweza kuona. Kwa hivyo hiyo ni ajali ambayo imetokea, lakini kumekuwa na ajali mbalimbali ambazo zimekuwa zikitokea nchini Tanzania, hasa mikoani, kwa ajali za mabasi, malori, hizo zimekuwa nyingi sana mpaka sasa serikali ikaamua kuanzisha kupitia kitengo chake cha usalama barabarani kuanzisha wiki ya nenda salama ambayo huwa inaadhimishwa wiki ya nenda salama kila wiki, kuhakikisha kwamba kuwakumbusha madereva kuzingatia alama za barabarani, lakini pia kuwa na nidhamu kazini, hasa pale kuna madereva wengine ambao sio waaminifu wakiwa wanaendesha gari huku wakiwa wamelewa, madereva anaendesha basi akiwa amelewa, na wengine hasa wakienda mbali zaidi, kwani wakiwa wanabeti, kwa maana kwamba wanakuwa wanakubaliana kwamba bana, nikitoka hapa Dar es Salaam kwenda Mbeya labda nitafika saa 12 asubuhi, nikitoka hapa saa 12 asubuhi. Kwa hivyo wanabeti hivyo. Sasa labda akiwahi yeye kufika kule kuna pesa wanapeana, kitu ambacho si sawa kabisa, kwani kimekuwa kikigharimu maisha ya Watanzania walio wengi mpaka sasa. Kwa hivyo serikali imekuja na mpango mkakati wa nenda kwa salama, na hii inaitwa wiki ya nenda kwa salama, ambayo huwa inaadhimishwa kila wiki kuhakikisha kwamba wanakumbushwa madereva kuhakikisha kwamba wanafuata sheria za barabarani na kufuata alama za barabarani na kuzingatia weledi wao kazini. Kwa hivyo kwa sasa ni kuwaombea majeruhi na marehemu wote, Mwenyezi Mungu alaze mahali pema peponi roho zao, amina. Kwa sababu hakuna namna, ndo ajali imeshatokea na vifo, mtu alikuwa anaenda zake anasafiri, lakini ndo kama hivyo tena imetokea ajali, ameweza kufariki. Kwa hivyo ni swala la kumshukuru Mungu, kwani kwake Mungu alisema kwamba kusote kwake tutarejea. Kwa sasa ni kuwaombea majeruhi na wale wote walioweza kufariki, basi Mungu awapokee, na majeruhi pia waweze kupona haraka iwezekanavyo katika mahospitali mbalimbali ambazo zimetokea. Kwa sasa hivi tunasubiri taarifa ya jeshi la polisi, hasa usalama barabarani, tuambie kwamba ni wangapi wamefariki na ni wangapi majeruhi, na watuambie chanzo cha ajali hiyo ni nini mpaka sasa hivi, kwani bado hakuna taarifa rasmi zinazosema chanzo cha ajali hiyo ni kitu gani. Kwa sasa hivi tupo tunasubiria kuona ni nini kimesababisha ajali hiyo, lakini kwa sasa hivi taarifa tulizonazo tu ni kwamba kuna basi la Kilimanjaro Express ambalo limepata ajali huko mkoani Songwe. Basi la kampuni hiyo la Kilimanjaro Express linalofanya safari zake kutoka Tunduma kwenda Dar es Salaam limepata ajali majira hayo ya saa 1:30 asubuhi katika mlima wa Senjere ulioko wilaya ya Mbozi mkoani Mbeya. Kwa hiyo ndo taarifa tu ambayo tulionayo, bado hatuna taarifa rasmi kuhusiana na vifo na majeruhi waliotokana na ajali hiyo, lakini tunaamini kwamba lazima kutakuwepo na majeruhi, na pia kama kuna uwezekano kwa jinsi ajali inavyoonekana katika picha, kuna uwezekano pia kukawepo na vifo katika ajali hiyo, lakini hiyo ni endapo tu itathibitika na jeshi la polisi na labda mganga mkuu wa wilaya ya mkoa wa Njombe. Kwa sasa hivi hatuna cha ziada, basi tukutakia siku njema, lakini tunakushukuru kwa kuendelea kutusupport na kuweza kutazama video zetu. Tukutane katika video zingine, na hii ni Real Media. Usisahau kusubscribe channel yako pendwa ya Real Media. Bye bye kwa sasa hivi.